Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Elizabeth Michael na Hamisa Mobetto. Nimetoka kukuletea story kwamba bwana Hamisa Mobetto jana alipewa zawadi na bwana wake ambaye hatumfahamu kwa sababu amemficha kweli kweli, hataki kabisa mashakunaku wamjue. Mashakunaku kama sisi tukimjua inawezekana tukajua mambo yake mengi zaidi. Kwa hiyo ameamua kumficha sana ili asijulikane huyo babake, eti huyo babake, huyo bwana wake ni nani aliyempa hiyo gari yake jana. So jana ameweza kupewa surprise ya gari aina ya Range Rover Hamisa Mobetto, lakini sasa watu wameenda na kuanza kumchafua Elizabeth Michael na kumwambia kwamba Majizo amempa gari Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wanamwambia Elizabeth Michael kwamba wewe umepewa nini? Kwa hiyo ni kama tu vile ufitinishi. Yaani watu wanapenda kufitinisha na kugombanisha watu. Unaona bwana. So Mange Kimambi pia ameliingilia hilo swala, na hii hapa hivi ni baada ya Elizabeth Michael kuonekana pia kakerwa na mashabiki ambao wanamfuata kwenye akaunti yake ya Instagram na kuanza kumwambia kwamba mwenzio Hamisa Mobetto kapewa gari, wewe hujapewa gari. Kuna huyu anajiita Neinei amemfuata Elizabeth Michael na kumwambia mwenzio Baba G kampa Mobetto gari, wewe umepewa nini Elizabeth Michael? Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kuambia kwamba mimi nimepewa, kanipa mbegu. Anasema lakini vile vile kanipa pingu za maisha. Naomba swali jingine tafadhali. Kwa Elizabeth Michael manake hapa alivyojibu anaonesha kabisa kwamba yeye bwana hayamuhusu kabisa yanayoendelea mitandaoni, na kama ni Majizo ndo kampa gari ya Hamisa Mobetto, basi anasema mimi kanipa mbegu na vile vile kanipa pingu za maisha. Unaona bwana. So anaomba swali jingine tena. Mange Kimambi amekuja na kusema ila comment kwa Lulu jamani, wananchi ni wachokozi sana. Hivi nani aliwaambia kuwa Majizo kamnunulia Hamisa Mobetto gari? Au mnataka tu kumuua Andunje kwa pressure jamani? Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba ana kweli kapewa pingu za maisha, maana anaoyapitia ni magumu sana, utasema yupo jela. Anasema kwamba anajivunia kabisa kuwa na bwana. Anasema yeye anapigwa kama ngoma mbovu mwanaume, kwamba anajivunia kabisa yeye anapigwa kama ngoma mbovu na bwana ni eti ni mtu wa wanawake sana. Kwa watu wanaona kama Elizabeth Michael anapigwa na bwanake, lakini Elizabeth Michael alisema Majizo hajawahi kumpiga bwana, japo kulikuwa na hizo tetesi kwamba Majizo anampiga Elizabeth Michael, lakini Eliza aliweza kukataa na kukanusha kabisa maswala kwamba hajawahi hata siku moja kupigwa na Majizo. Lakini mtu ambaye aliwahi kumpiga ni marehemu Kanumba. Mwingine akaja akasema huyu Andunje wenu mbona Hamisa Mobetto anamsumbua sana. Anasema ndoa sio lele mama, wenye raha zao wako kimya, wanaenjoy na kuheshimu ndoa zao. Ukiona mtu hata kwenye mitandao ya kijamii anaonesha this kind of behavior, ujue kufa hadi kwamba ujue kufa hadi lakini kwamba ujue kufa hafi lakini cha moto anakiona. Hamisa Mobetto will always be Lulu's nightmare. Why? Anasema kwamba kwa sababu ni mtu ambaye amechagua kuwa disrespectful kwa mzazi wa mumewe. Kwamba kwa mzazi wa mumewe. Anasema kwamba na hiyo ni huzuni kweli kweli, ni kwa sababu hawa watu wawili wana maelewano mazuri au anasema kwamba my dear, you are not doing yourself any favor. Anasema kwamba na hiyo ni tosha kufanya hawa watu wawili wazidi kuelewana. Anasema mama, you look stupid and very jealous. Mwingine akaja akasema kwamba kwani mwenzie hakupewa mbegu jamani, mbona naye pia alipewa mbegu? Huyu akaja akasema kwamba range ni Dr. Kumbuka's voice. Mwingine akasema kwamba anasema kwamba jamani naombeni Mange Kimambi utuletee umbea, hii range ya Hamisa Mobetto kanunuliwa na nani? Anasema kwamba haya ndo mambo tunayataka kusikia. Wanaumbea. Anasema all in all hongera kwake, hata kama kajinunulia mwenyewe lakini ni hatua kubwa sana. Anasema afanye mpango wa mjengo sasa, aache kupanga.
Kwa sababu kwamba lakini Hamisa anaishi kwake, kitu kama hicho eh? Ya, kitu kama hicho anaishi kwake nadhani. Amesema kwamba hata Hamisa naye amepewa hizo hizo mbegu na majizo. Anasema hakika Ndunje kanajitukanaga haka, kanajikutaga haka. Kwa sababu kwamba nasikia hilo gari hajapewa bali amejinunulia mwenyewe kutaka kiki tu town, maana ni siku nyingi hajavuma. Mwingine akaja akasema sasa ndio kwamba sasa sisi ndio tunataka habari nyeti kama hizi. Anasema hebu wewe fanya ufukunyuku wako ili kubaini ukweli wa hili jambo. Mange Kimambi hujawahi kushindwa vita ya aina yoyote ile. Anasema kwamba Mange Kimambi, I trust you. Tunaomba detail nani aliyemnunulia Hamisa gari. Sasa kwamba dada Mange, tunataka majibu sasa, ni kweli gari yake au ndo mbambamba zake Hamisa Mobetto? Haya bwana, watu wanataka gari, aliyenunua ni nani? Tuangalie hapo jamani video za Hamisa Mobetto akiwa anapewa hilo gari.
Kuwa excited na surprise. Of course, yani huu mwaka nimekuwa nikishuhudia surprise za watu wengi. Ah? Sijui na mimi nitapewa surprise. Ah, ngoja tumpelekee Hamisa gari yake jamani. Mwambie surprise yake hii hapa, gari yake imeandikwa Mobetto. Tunaipaki hapa. Mkamwambie gari yake hiyo asije akataka hadi kufa. Where can I park? Naipaki wapi? I think hapa. Noma sana. Hapa. Wow, the car is nice. Yani leo buga yake itakuwa nzuri. Na ajui.
Yaani kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi. Nyinyi, I want to cry. Oh my gosh. Oh my pretty baby. Jamani. I'm so happy.
Amesema kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi.
This is my Yaani kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi. Nyinyi, I want to cry. Oh my gosh. Oh my pretty baby. Jamani. I'm so happy.